Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati Simba Sports Club wenyewe kupitia kwa Ahmed Ally wakisema kwamba wanamtaka Aziz Ki pamoja na Feisal Salum ndani ya Simba Sports Club, basi mimi nikwambie tu kwamba hivyo hivyo hata kwa mchezaji Che Fondoh Malone, yeye imekuwa ni tofauti, ameomba kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Moja kati ya habari mbaya kabisa kwa mashabiki wa Simba. Sasa hii hapa habari ipoje kiundani zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikwambie tu kwamba wakati wako wa kufanya hivyo umefika hivi sasa. Kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba mchezaji beki kisiki kabisa wa Simba Sports Club Che Fondoh Malone, habari za ndani kabisa zinaeleza kwamba mwamba huyu ameomba kuondoka ndani ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu. Amewaomba viongozi wa Simba mruhusu avunje mkataba kwa ajili ya kwenda kutafuta malisho mapya kwa msimu unaokuja, ili tu aweze kutimiza ndoto zake yeye kama mchezaji na aweze kutafuta sehemu ambayo anahisi kwamba itampa furaha zaidi. Che Fondoh Malone, mmoja kati ya mabeki ambao kwa hivi sasa wanategemewa sana ndani ya Simba Sports Club. Hata kipindi ambacho Henock Inonga anakuwa hayupo, Che Fondoh Malone muda mwingine unakuta enda anakuwa anasimama kama center back. Kwa hiyo muda wote anakuwa anahakikisha kwamba safu ya ulinzi ya Simba iko imara zaidi. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora kabisa kuanzia ligi ya ndani hata kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba Sports wanakuwa wanashiriki. Kwa hiyo habari za yeye kuomba kuondoka ndani ya Simba Sports ni moja kati ya habari ambazo najua ni mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, lakini mwisho wa siku ni kwamba inabidi kukubaliana nazo. Sasa mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba viongozi wa Simba wanaendelea kumshawishi Che Fondoh Malone aweze kusalia ndani ya Simba Sports, na ameahidiwa kwamba huenda mkataba wake ukaboreshwa zaidi na kuweza kuongezewa mambo mazuri mazuri kwa maana ya fedha, mradi tu yaendelee kusalia ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba Sports watafanikiwa kumshawishi Che Fondoh Malone, maana yake ni kwamba msimu ujao wana Simba pia wanaweza kaendelea kumtizama, lakini kama watashindwa kumshawishi, basi Malone yeye msimu ujao hatakuwepo vile vile. Pengo la Che Fondoh Malone ndani ya Simba Sports linaweza likawa ni zito sana kuliziba, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wanapendwa sana na makocha. Kumbuka kwamba kipindi Robertinho Oliveira anaondoka ndani ya Simba Sports, alimtaja Che Fondoh Malone kwamba kama mmoja wa wachezaji bora ambao wamesajiliwa na Simba Sports ukilinganisha na wachezaji wengine ambao walikuwepo kwa kipindi hicho ambao waliingia pamoja na Che Fondoh Malone. Hata pia kipindi anaondoka Abdelhak Benchikha, mmoja kati ya mabeki ambao alikuwa anawakubali sana ni pamoja na Che Fondoh Malone. Hivi sasa ameingia Juma Mgunda, bado anamkubali Che Fondoh Malone kwenye eneo la backline. Kwa hiyo unaona kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kabisa, wachezaji nguzo kabisa ambao Simba Sports wanahitaji kuwalinda kwa gharama yoyote ile pale kama wanahitaji kweli msimu ujao kuonesha ushindani mzito kwenye michuano ambao watakuwa wanashiriki, hasa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama watakamata nafasi ya pili kwenye ligi. Lakini kwa sababu kwa hivi sasa Azam nao wanaitaka hiyo michuano kwenye nafasi ya pili, pana vita vizito kwelikweli hapo. Lakini michuano ambayo pia Simba wana uhakika kushiriki msimu ujao ni AFL, kwa maana African Football League. Kwa hiyo kama pia anahitaji kufanya vizuri kwenye michuano hiyo, lazima wahakikishe kwamba wanambakisha Che Fondoh Malone ndani ya Simba Sports. Mwisho wa siku viongozi watamshawishi abaki ndani ya Simba Sports. Ni swala la muda tu. Ripoti zote tutapeana kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna ambacho kitakupita.